11, neno la Mungu inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo nani? Roho ye yule. Mwingine imani katika Roho ye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Penda tuangalie juu ya karama za Roho. Kuna tofauti kati ya tunda la Roho na karama za Roho. Tunapozungumza habari ya karama ya Roho, karama ni kipawa ambacho mtu anapata kwa njia kuu tatu. Karama ya Roho, tunapozungumza habari ya karama, tunazungumza juu ya kipawa ambacho mtu anaweza kukipata kutokana na njia mojawapo kati ya njia hizi tatu. Hii tunapozungumza habari ya tunda la Roho, tunazungumza juu ya hali ya ukomavu wa Mkristo aliyejazwa na Roho wa Mungu, kwamba huyu ameokolewa, ameokoka, na kwa ajili hiyo amefikia hatua anaachilia tunda la yule Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwake. Na tunda la Roho ndilo linalotambulisha uhalisia wa Mkristo, linalotambulisha huyu Mkristo ni wa kiroho kwa namna gani, viwango vyake vya kiroho vikoje. Tunda la Roho litatupa kujua wewe ni mchanga bado ama ni Mkristo uliyekwisha kuimarika tayari, kwa sababu tunda la Roho ni ile hali, ni hali ambayo watu wengine wataipokea, watanufaika, watapata kutoka kwako kutokana na imani yako ulio nayo kwa Mungu. Na unaona tukizungumza tunda, kuna limegawanyika katika makundi mangapi? Kuna aina ngapi za tunda? 9, ambazo zitagawanyika katika makundi matatu. Tunda la Roho la kwanza, ukitaka kujua habari ya tunda la Roho, leo sishughuliki na tunda la Roho, lakini nazungumza na karama. Tunda la Roho utalipata katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 25. Hapo ndio unapata tunda la Roho ambalo hili linamtambulisha Mkristo kiwango chake. Unaona kwanza upendo, tutaona anavyopenda Mungu kupitia watu wengine, maana hautampenda Mungu nje na watu. Tunda la Roho la upendo, pendo la Mungu lile la agape huwa halibagui na linapenda si kwa sababu, linapenda kwa kuwa tu ni sifa ama ni tabia ya Mungu mwenyewe. Tunaenda pamoja. Naitwa agape, pendo wa agape, ambao utampenda mtu sio kwa sababu kuna matarajio unayotarajia kupata kurudishia. Kuna tunda la pili linaitwa furaha. Maandiko yanazungumza juu ya kufurahi kila wakati, hata ukiwa kwenye magumu, oneshe furaha yako. Furaha haipatikani kwa wasiomcha Mungu. Wasiomcha Mungu wanaweza wakapata neno linaloitwa raha, wakapata raha Kwa sababu raha ni starehe ambayo unaipata, unaitengeneza mwenyewe kutokana na kilichobarikiwa, kwamba una nini leo, unaamua ujistareheshe namna gani. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo raha anaipata mtu yeyote aliyeokoka na ambaye hajaokoka, lakini furaha ni tunda la Roho. Hilo linatokana kwa wacha Mungu, kwamba hata katika wakati wa kipindi kigumu bado furaha ya Kristo Yesu inaonekana ndani mwako. Uko kwenye majaribu, uko kwenye pito gumu, uko kwenye mazingira magumu, lakini bado furaha. Mtu akikuona haoni umekata tamaa, hujakata tamaa, haoni mpaka unaishia kulaumu watu wengine. Anaona wakati wote tumaini lako umelielekeza kwa Mungu, kwamba utaweza kusaidika katika mazingira haya, na kwa ajili hiyo unaonyesha furaha yako. Kuna amani. Tunda la tatu, amani. Amani ambayo inaenda kwenye mambo ya kuachilia, sio mtu wa kubeba mizigo ya watu wengine. Ukikosewa unasamehe. Hakuna amani kama hakuna masamaha. Rehema ndio inayobeba nguvu ya amani. Tuko pamoja ndugu zangu? Ukitembelea familia yote utakuta ina amani, ni kwa kuwa hao watu wameamua kuishi maisha ya kusameheana. Tunaenda pamoja? Mama akikosea mume atamsamehe, mume akikosea mama anamsamehe, na wakisameheana wanasameheana kweli, sio kesho wanaibua tena yale waliosameheana jana. Ukitembea mazingira utakuta kuna amani inatembea. Uvumilivu, tunda la uvumilivu ambalo hili ndilo linalomfanya mtu afikie hatima bora. Huwezi kupokea ahadi ya Mungu, ahadi yoyote uliyoahidiwa na Mungu, kama hujaweza kuwa na uwezo wa kuvumilia. Tuko pamoja ndugu zangu? Uvumilivu unamfanya mtu afikie kwenye lile kusudi la Mungu, Mungu aliyokusudia juu ya maisha yake. Ahadi yoyote ya Mungu hatuipati kwa lele mama. Ukisoma katika Waebrania inakueleza vizuri Ibrahimu vile alivyopata ahadi aliyoahidiwa na Mungu kwa saburi, kwa kuvumilia. Tuko pamoja? Ukikosa uvumilivu ukiwa Mkristo, unaona wakati wote maamuzi yako yatakuwa tofauti kabisa na mpango wa Mungu. Kama hutakuwa na uwezo wa kuvumilia mapito ama changamoto unazokutana nazo, matokeo yako ama reaction yako wakati wote itakuwa iko kinyume na nani? Na Mungu. Maana utataka ujikwamue na wewe, tumie nguvu na wewe unaweza. Huu ni uonevu na nini? Kumbe katika kufanya hivyo ndio unapingana ama unakinzana na nani? Mungu. Kuvumilia. Uvumilivu sio mama. Kwenye kipindi cha kuvumilia ndio kuna majaribu mengi hapo. Wapo watakao kuja kama wana wa nuru na kumbe hawana umungu wote ndani yao. Halo? Kuna wengine yani wanaweza akaja kama rafiki zako wazuri sana, kumbe ni kwa sababu wanaona kipindi anachokipitia ni kipindi ambacho wanaweza akafikisha mambo yao. Uvumilivu. Lakini kuna nini tena? Kutoka uvumilivu kuna utu wema. Utu wema. Mtu akikutizama anasema kwa kweli wewe una utu. Unavyoweza kuonesha matendo mema kwa watu wengine pia. Unavyoweza kuguswa na mambo ya watu wengine pia. Kuna la sita, kuna kufadhili. Kama ungepata nafasi ukatathmini kwamba mpaka umefikia umri huo umefadhiliwa na watu wangapi, utakuta wengine hata ushawasahau. Kweli ama sio kweli? Halo? Hakuna mtu atakayefika mahali anapotaka kufika kama hakuna nguvu ya kufadhiliwa na mtu mwingine. Mtu yeyote ukiona anaweza kufadhili watu wengine, maana yake huyu anasema mimi nina roho wa Mungu. Maana hilo ni tunda la nani? Kuna uaminifu, kuwa mwaminifu. Mazingira magumu yanayotesa watu hapa, maeneo ya uaminifu. Mpaka wakati mwingine unauliza hata mchungaji, ungekuwa wewe ungefanyaje? Unamuuliza mchungaji, ungekuwa wewe ungefanyaje? Maana yake anataka kutetea hali yake ya kushindwa, anataka kuonesha mazingira yaliyomfanya yeye apoteze nini?
Mwaminifu ili apate kuhalalisha tendo alilolitenda kuwa halali, na kumbe si. Katika mazingira yote magumu ya furaha, ya kilio, ya shangwe na huzuni, Mkristo shupavu anapaswa kusimama kuwa mwaminifu. Mazingira mengine ya kuachwa kubaki peke yako, unabaki na Kristo Yesu. Halo? Uaminifu, upole. Upole sio ukimya. Ukimya ni tofauti na upole. Ukimya unaweza ukawepo kwa watu wote. Wapagani, mpagana kwa mkimya lakini asiwe mpole. Sawa wewe? Ukasikia matukio yake mpaka ukabaki unashangaa sana. Ni yeye kweli? Mbona hafanani? Mbona huyu mtu kimwangalia ni mtaratibu, hana maneno, eh? Ni yeye kweli amefanya haya? Anaonekana kuwa mtu mzuri, hana magomvi, hana. Huyo ni nani? Ni mkimya, sio mpole, sio mwongeaji sana. Huyo ni mtu asiyeongea sana, lakini matendo yake, matukio yake ni ya hatari sana. Nikapata taarifa ya mtu ninayemfahamu, mama mmoja, ukimwangalia wala huwezi kuamini kwamba ndiye huyu aliyefanya. Mpole, anaonekana mpole, kumbe ni mkimya. Na bahati mbaya ama nzuri, yuko kanisani, mshirika na kwaya anaimba. Naelewa vizuri? Lakini kuimba kwaya na kuwepo kanisani hakujamsaidia. Ukimwona kama hajui hata kuongea, lakini ni mama mpaka amepata na watoto. Sasa kapata tukio, nikasikia tukio lake mpaka kasema hii habari sio ile. Anaishi kwenye nyumba ya kupanga pamoja na wanawake wengine, wamama wengine na wamama wanaoishi kwenye nyumba za kupanga, tunafahamu? Si mnafahamu jamani? Kwanza ninyi si mnajielewa mnachokozanaga? Si mnaelewa wamama? Kwani hii mimi nilikuwa nimepanga nyumba moja, ukilaza hata chombo nje tunakuta kimetobolewa. Ili usikike sasa unauliza nani ametoboa ndoo yangu? Sasa huyu mama mwenzake alikuwa sijui anafua, sijui anaosha vyombo, anafua nguo zake, akamwaga maji. Yale maji yalipomwagika yakateremkia mbele ya mlango wake, mbele ya mlango wa huyu mama anayefanya nini? Huyu naye sema mpole, mkimya. Unanielewa? Mwana kwaya BCT, wala sio wa kanisa lingine. Yalipoteremkia pale, yule mama, wamama wa siku hizi hata nguo zao za kuvaa tofauti na wamama wa zamani. Si ni kweli? Unaona hapo sasa ni mengine hapo. Mama wa zamani kwanza akivaa hata kaptura ndani inayoteremka mpaka huku, akapita mtaani wa zamani waliuliza, si ni kweli au sio kweli? Huyu mama namna gani? Maana walikuwa na nguo zao underskirt. Si mnazielewa? Inateremka underskirt ya mama inatoka huku mpaka huku, halafu huku ina lace. Hata akitembea kampasuo kanaonekana ka underskirt lace. Au sio mama? Ilikuwa hivyo kweli? Wamama wa siku hizi hampo. Silikuwa hivyo. Lakini leo hii unaweza ukampata aliyevaa underskirt kizazi hiki. Wapo? Bado wapo? Ya basi niulize vizuri. Niulize swali vizuri. Bado mpo? Maana wa sasa hivi anakupigia kinyela Mungu. Unakielewa? Unakuta mama amevaa mpaka socks kule mguuni. Kumbe unafikiri socks, kumbe kamepanda mpaka huku. Ni sawa hiyo? Akibadilisha mnazitaga tight, ziko tight fulani. Sasa tight ni nguo tunayovaa. Mnazitaga sisi tunavaa. Ndio anabana mpaka huko, anavaa mpaka. Halafu ukimaliza naweka na kaptula kidogo. Kaptula kabisa. Tena ukiangalia vibaya ya jeans ili kwamba usimletee utani. Anajilinda yeye. Anaweka ulinzi wa Halo. Jamani mpo? Sasa huyu mama mwanakwaya huyu alikuwa ni binti wa kizazi cha leo kupiga Kupiga suruali ya kaptura ya jinzi anakule, alafu anapovalia kule anaweka na mkanda, sipoweka mkanda anatafuta kamba anafunga kabisa. Yale maji yalipoteremka mbele ya mlango wake, akakumbuka kwamba huko ndani na kaptura. Mnanielewa vizuri? Ana nini? Alikuwa amevaa kitenge juu, akaondoa ili kasimletee uzibe. Akaenda akamkuta yule mama sasa aliyemwaga maji pale. Wakaanza kupeana. Alipopeana akamtai kwenye sikio. Akalikamata sikio yule mama. Akakamata na meno. Akang'ata. Alipong'ata, hivyo kung'atwa sikio unaendelea kuwa na nguvu za kupigana. Alipoling'ata napiga kelele, huyu naye huyu sapelekea sasa. Huyu naye anaikandamiza mpaka akalikata kabaki na sikio mdomoni. Mnanielewa vizuri? Damu ikabaki na ndio inamiminika tu. Kipande chote kimefanya nini? Kinatafunwa na mama shujaa ambaye ukimwangalia ni mkimya, hujawahi kuona, ni mama naye mfahamu. Mnanielewa vizuri? Sasa taarifa zinanifikia na tukio limetokea hivi, niko zangu hapa Meatu, nasema wewe, inawezekana hiyo kweli imefanyika hivi. Eh, imefanyika. Sikio kabisa ikabaki sikio. Hapo sasa nauliza, maana yule mwanamume mume wake alipokuta habari hiyo, ikabidi akasema si kama naweza kula sikio la mama mwenzie, mimi mume wake siku nimelala nitakuta pua limeliwa. Maana kama maji tu yamepelekea mtu abaki na nini? Mimi mume wake tunapishana kwa mengi, nitabaki na nini? Akasema hapa hata huyu naona simwezi. Cha kufanya nitumie hekima. Nikamwambia mama fulani, kaa kwenye pikipiki. Yule mume wake alikuwa boda boda na pikipiki pale. Kaa kwenye pikipiki tukatoke tutoke out kidogo. Kumbe anampeleka nyumbani kwao. Akakaa kwenye pikipiki, nafikiri naye anatolewa out kidogo, akapiga mswaki maana damu bado iko wapi. Alipokaa kwenye pikipiki ile kibao akasema, mpaka nyumbani kwao. Akasema baba, nashukuru sana. Huyu mke Mungu amenibariki. Nimezaa naye watoto hapa. Lakini nimemleta kwenu msaidieni kwangu hapa. Kwa nini? Muulize kama naweza kutafuna sikio la mtu. Mimi mume wake tunapishana mangapi? Si ni mengi? Siku na siku nitalala nikorome, nikisahau nitakuta kuwa halipo. Nitafanyaje sasa nikitembea sina pua imegoma? Mpaka leo. Na mimi niliingilia ingilia kusaidia. Ile baba kaniambia, kijana wangu, baba tulia. Sikio baba. Mimi sikuwa na ugomvi na mke wangu. Ila kwa hapa niwe na mke ambaye kila nikitembea wanasema mume wa yule mama aliyetafuna sikio la mpangaji mwenzake yule pale. Akasema hiyo sifa sio yangu. Lakini alionekana kuwa nani? Ukimwangalia ni mkimya sana. Mkimya. Lakini angalia huyu mkimya, maji tu kwenye mlango yanaweza kupelekea mtu atafune sikio. Kwa hiyo ukimya tofauti na upole. Upole ni tunda la Roho ambao mtu unaweza ukapita kwenye mazingira ambayo unatakiwa ule nini, urudishe mshindo nyuma wako ambao pengine ungepelekea kuharibu hali ya hewa. Tuko pamoja? Lakini kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, maandiko yanasema Yesu, tunakuona umetulia tu, wala hakuna chochote. Unachokonolewa, unatendwa hivi na vile, lakini hamna. Pole. Halo, tunda la Roho, matunda yanayodhihirisha ukomavu wa Mkristo, mambo yanayodhihirisha kwamba huyu ni mtu aliye na Roho Mtakatifu kweli. Roho Mtakatifu ataonekana kwa matunda ya nini? Kwa tunda la nini jamani? La mwisho la tisa pale inaitwa kiasi. Mambo yote na yatendeke kwa utaratibu na kwa uzuri. Hapo kinazungumziwa kiasi. Halo, kiasi. Ndio maana kunakuwa na ratiba inayoweza kumuongoza mtu katika maisha yake ya kufanya kila siku. Nataka nizungumze, nilikuwa nazungumza kidogo kuhusu tunda la Roho. Nataka nizungumze kuhusu karama za Roho Mtakatifu, ambapo tumesoma katika kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi 11. Tumeona. Sasa nikasema kwanza hapa karama ziko ngapi? 9. Karama za Roho ziko 9 ambazo nazo zimegawanyika katika makundi mangapi? Matatu. Na nikasema karama hizi mtu anaweza akazipata kutokana na njia tatu zifuatazo. Yaani mtu anaweza akapata kipawa ama kipawa cha Roho ama karama ya Roho Mtakatifu kutokana na njia mojawapo kati ya njia hizi ngapi? Tatu. Na ni muhimu ukiwa kanisa, ukiwa mshirika wa kanisa, utake karama za Roho. Maana maandiko yanatuasa juu ya kutaka karama za nini? Za rohoni. Njia ya kwanza ambayo kwayo tunaweza tukapewa ni kupewa na Roho wa Mungu mwenyewe kama apendavyo, ikiwa ni zawadi kwake. Tumesoma mstari ule wa 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Utapata kipawa cha Roho Mtakatifu, karama ya Roho Mtakatifu utapewa na Roho Mtakatifu mwenyewe kama apendavyo, naye atakupa kama zawadi kwako. Hutapata kwa kuwa umeiomba, kwa kuwa umetafuta, kwa kuwa umeshughulika nayo. Anakupa kwa kuwa amependezwa kukuzawadia karama hiyo, kipawa hicho cha Roho Mtakatifu, ili kiwepo kujenga kanisa la Mungu. Halo? Kama apendavyo, sio kwa kuwa umetamani, sio kwa kuwa umeomba, ila Roho mwenyewe amependa kuachilia kipawa chake ndani mwako ili kiwepo kutumika kikilijenga kanisa la nani? Jamani, mpo? Mbona mnakuwa kimya? Ili kiwepo kutumika kikilijenga kanisa la Mungu. Lakini njia ya pili, Wakorinto wa kwanza 12:31 anasemaje? 31 anasema hivi: takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama iliyo zilizo. Kwa hiyo njia ya pili ni kuzitaka wewe mwenyewe, ni kuzitaka wewe mwenyewe. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza anasema hivi: utafuteni upendo na kutaka sana karama za wapi? Za rohoni. Wewe ukiona watu wana karama, watu wanatumiwa na Mungu kwa vipawa mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Moja, huyu mtu amepata kwa kuwa alimpendeza Roho Mtakatifu kwamba huyo mtu apate kufanya nini? Apate kufanya nini jamani? Kupewa karama hiyo. Halo? Lakini njia ya pili ni mtu ametamani, ametaka, anapenda kuwa na kipawa hicho, anapenda kumtumikia Mungu kwa kipawa hicho, na kwa ajili hiyo kitamshughulisha, atakitaka, atakitafuta kwa Mungu, akitamshughulisha mpaka akipate. Halo? Tuko pamoja? Usikae nyumbani mwa Mungu bila kuwa na kitu kinachokushughulisha kukitafuta. Na kumbe kuna kitu ungetamani, ungembana Mungu, kamsihi Mungu, kamtafuta Mungu kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kipawa hicho na yake kiachilia kwako. Alafu ikalijenga kanisa la Mungu. Na unaona kinapojenga kanisa la Mungu kinatangulia kwa kujenga wewe kwanza. Halo, halo, halo. Njia ya pili ni kuwekewa mikono na wazazi wako wa kiroho. Kuombewa kwa kuwekewa mikono. Unatamani kwamba kuna kipawa nacho, Mchungaji wako anacho undergod, ungetamani kukipata, utakipata sio kwa njia nyingine tu, undergod akuwekee mkono. Umeelewa vizuri? Kuna karama fulani anayo mtu fulani, na wewe ungetamani hiyo karama uwe nayo. Umemsihi Mungu bado, na Roho Mtakatifu naye hajaachilia kwako. Tafuta mahusiano na huyo mwenye karama hiyo, tafuta kila kinachowezekana, uende mpaka uhakikishe ameweka mkono wake juu yako na kuachilia sehemu ya nini, ya karama iliyoko ndani mwako. Tuko pamoja? Na hii pia inawafanya wale Wakristo wakomaa wanapokuwa wanaombewa wasipende kuombewa na kwa kuwekewa mikono na kila mtumishi. Kwa kuwa amekuja madhabahuni na wewe mfahamu zaidi sana maisha yake, ukasema niwekee na mkono. Unanipata vizuri? Wale washirika wakomaa huwa hawapendi kuombewa kwa kuwekewa mikono. Ni mpaka awekewa mkono na naye mwamini. Halo? Na kizazi cha leo nacho kikiombea bila kujiwekea mkono hakioni kimeombewa. Ni sawa? Si sawa. Na ukijiombea hivyo tunaona huyu jamaa hana upako kwanza, hata sio mtu wa maombi na maombezi. Sio mtu wa huyu, sio mtu wa rohoni, viwango vyake huyu. Maana wamezoea mpaka hadi kuna mtu mwingine akikuombea anataka kuchomoa na kichwa. Hamjai kuona? Hapa hajawahi kufika. Akikuombea kichwa kinatikisika mpaka unasikia hizi pingi zinataka kufanya nini? Na Wakristo wengi wamejengwa hapo, asipotikiswa namna hiyo hata hawezi kuona kwamba kulikuwa na upako na Roho wa Mungu anatenda kazi hapa. Sijui kama unanielewa. Unamwombea mtu unamuona anashusha kichwa, akiteremka unaye unataka na kuanguka mwenyewe, alafu akianguka anasema yes fire, na kumbe wala sio fire, ameamua kusalimisha shingo lake ili sifanye nini? Wakristo ambao wana kwangu kwa habari za utendaji wa Roho Mtakatifu wanajua Roho Mtakatifu anapotenda atakuhudumia kwa njia itakayompendeza yeye. Hafungwi na mipaka kwamba mpaka kuguswa mpaka kufanya nini. Kama itakuwa ni wakati wa wewe kufunguliwa kwa kuguswa, utafanya nini? Utatengeneza mazingira, utaguswa. Lakini hata bila kuguswa, Roho Mtakatifu anaweza kutenda akafungua watu, akawafungua bila hata kumgusa mtu. Maana kinachomfanya mtu kwanza afunguliwe, akutane na muujiza wake ni imani yake kwanza yeye, na ameielekezaje hiyo imani? Ameielekeza mwelekeo gani? Kwamba nitendewe nini, kwamba nikifanyiwa jambo hili ama nikifanya jambo hili nitapona. Tunaona mama yule anatokwa damu miaka 14, anasema nikigusa pindo la vazi lake tu, tunanielewa vizuri, nitafanyaje? Anajipenyeza, anajipenyeza, anajipenyeza na ashughuliki na jambo, asemi hivi, anaenda kugusa pindo la vazi. Alipogusa pindo la vazi, alipona hakupona? Alipona? Aliombewa na kukemewa na kutolewa nini? Si Yesu anauliza, nani aliyenigusa? Maana nimeguswa na mguso usio kwa kawaida. Aliweka mkono Yesu juu yake. Halo. Ninapozungumza haya sizungumzii kwamba tunapowaombea tusiwawekee mikono. Ni maelekezo ya neno la Mungu. Sawa? Lakini unapowekewa mkono, maana yake ni kwamba sehemu ya roho ya yule anayekuwekea mkono itakuwa juu yako na ndani mwako. Musa kama kiongozi anaambiwa chagua wazee 70 uwaweke mbele, na kisha ukishaweka mbele ya makutano, Na ile kwa vile umewachagua kutoka kwa makabila kulingana na makabila yao, ukiwaweka mbele, uweke mikono yako juu yao ili sehemu ya roho yako ipate kuwa ndani. Mkwe. Ukiona Mkristo ambaye kila anapoombewa anatakiwa mpaka aguswe, ni Mkristo mchanga. Na nielewa vizuri, ambaye bado hajajua Roho Mtakatifu anavyotenda kazi, ambaye bado hajajua vipawa vilivyoachiliwa kwa kanisa la Roho Mtakatifu na jinsi vinavyotenda kazi. Ndio tutaka kila anayekuja bandike mkono, na sisi tunawabandika kweli. Wengine watumishi wengine hata wenye busara, unaona hata akifika atamtaka mchungaji wa madhabahu ile aombee mwenyewe. Unaona wengine wenye busara zile. So unaona huyu mchungaji, huyu mtumishi yuko viwango, huyu kuna vitu, kuna yuko salama huyu. Ni watu wale salama wale. Maana kuna kitu. Halo, halo, halo. Njia ya tatu ni kwa kufanyaje jamani? Kuwekewa mikono na viongozi kwa mafuta wa Bwana. Na ndio maana utaona tabia mahali ya kiongozi huwa inaathiri kanisa linalochunga. Kweli ama sio kweli? Tabia za kiongozi, tabia za mchungaji wa kanisa husika huwa zinaathiri, zinaleta matokeo makubwa kwa kanisa linalochunga. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji huyu si ana dhamana kubwa katika kuwaombea kwa kuwekea mikono watu. Kwa hiyo anaachilia vile vitu. Halo, halo, halo. Sisemi msiombewe kwa kuwekewa mikono. Lakini nafundisha vile ambavyo vipawa na karama za Roho Mtakatifu tunazozipata. Njia ya tatu ni kwa kuwekewa mikono na nani? Kuombewa na yule unayetamani kipawa kile alichonacho cha kuwekea mikono. Niende kidogo sasa. Kwa hiyo kwa kadri ya ukuaji wako kiroho utakavyoendelea, utaendelea kuona mambo yakitokea, mambo makubwa ya karama za Roho yakitokea. Utaona ukuaji wako wa kiroho unavyoendelea, mambo ya tunda la Roho yanavyotokea kwako, lakini mambo ya karama yanavyotenda kazi kwako. Maana karama zipo kwa ajili ya kutenda kazi. Halo? Tutaona namna ambavyo tunda la Roho Mtakatifu kama nilivyotaja pale yanavyofanya kazi, yanavyoonekana kwako, yanavyodhihirika kwako. Kwa sababu huyu Kristo, huyu mshirika amekuwa anaendelea kukua kiroho. Halo, halo, halo. Lakini tutaendelea kuona namna ambavyo karama na vipawa vya Roho Mtakatifu ndani mwako vitakavyoendelea kutenda kazi. Sasa katika mistari tumesoma, unaona karama ya Roho Mtakatifu ya kwanza inaitwa neno la hekima. Sawa? Inaitwa neno la hekima. Karama ya pili neno la maarifa. Karama ya tatu imani. Nne kuponya, karama ya kuponya. Tano karama ya miujiza. Sita karama ya unabii. Saba karama ya kupambanua roho. Nane karama ya aina za lugha, na tisa karama ya kutafasiri lugha. Hizi karama tisa zinagawanyika katika maeneo au makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza likiwa ni karama zinazohusiana na mambo ya kujua, mambo ya ufunuo, mambo ya kutambua, mambo ya utambuzi, mambo ya uelewa. Tuko pamoja? Kundi la kwanza ni karama zinazoshughulika ama zinazohusiana na mambo ya kujua, mambo ya kutambua, mambo ya Mafunuo mbalimbali kwako, ambalo hili linaundwa na karama tatu zifuatazo. Moja, neno la hekima. Mbili, neno la maarifa. Tatu, kupambanua roho. Hizi ni karama tatu zinazohusika, zinazohusiana na ni mambo ya mafunuo, mambo ya kujua, mambo ya utambuzi, kwamba maarifa yanakupa kujua, yanakupa kutambua kuna shida ipo eneo fulani. Maarifa kwamba pale kwa wamama, pale kanisani, pale kwenye kwaya kuna jambo moja, mbili, tatu. Hayo ni maarifa, ujuzi wa kutambua. Sasa ukishatambua kuna jambo gani linahitajiwa kutendewa kazi, tendeweje, hekima nayo inakusaidia. Mambo ya ujuzi kanisani zinainuka roho mbalimbali. Mwingine nafikiri ni mwito, nafikiri ni roho wa Mungu, anakuwa na vitu vingi vya ajabu, anachanganya changanya mambo. Karama ya kupambanua roho itatusaidia kujua huyu amepagawa na roho mchafu, sio roho wa Mungu. Oh. Karama ya kupambanua roho itatupa kujua yanayetenda mambo haya sio roho wa Mungu, ni roho mchafu. Huyu anayenena, huyu nene nena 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 mene mene na peresi, huyu sio roho wa nani? Wa Mungu. Karama ya kupambanua itatupa kujua. Lakini kundi la pili ni kundi karama zinazohusiana na nguvu ama karama za utendaji, karama zinazoshughulika na kutenda matendo mbalimbali ndani ya kanisa, karama zinazoshughulika na utekelezaji, utendaji, karama za nguvu, ambapo jambo la kwanza ni imani. Imani ambayo imeandikwa katika Waebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza sema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo nguvu imani, kwamba wewe una jambo ambalo unamwamini Mungu, unasema mwaka huu lazima nitafanya moja, mbili, tatu. Watu kuangalia huna nguvu ya uwezo wa uchumi, huna nini, huna nini, lakini unasema mwaka huu lazima nitoboe. Halo, tuko pamoja? Unasema mwaka huu lazima nifanikiwe jambo fulani. Mimi si yaani Mungu tabanana mpaka kieleweke. Alafu watu wengine wakawa wamechanganyikiwa nini? Sijui kama tuko pamoja. Mwaka huu lazima jambo fulani litokee. Lazima nihakikishe nimefanya moja, mbili, tatu. Haijalishi na nafasi sina nafasi, haijalishi nina uwezo sina uwezo. Imani ile inakufanya kusimama mpaka unatoboa. Nguvu ya imani. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, misuli ya nini? Ya imani. Unasema hili tatizo limekuwa la muda mrefu sasa, hapana. Na mimi Yesu ninakujua, nimekuamini, nimeokoka. Hili tatizo ambalo nilisumbua siku zote hizi, hapana, nahitaji kuona umefanya. Mimi mwaka huu tuelewane, hakuna kupita bado na tatizo hili. Tunaeleweka vizuri? Wewe unafikiri imani ni ndogo, utasema ardhi pasuka, meza hao watu vije. Imani, nguvu ya kazi, karama za kazi. Halo? Mtu mwenye imani anakuja akasema, nina mwaka huu kabla hujaisha, mwaka huu iwe isiwe, kanisani kwetu hapa lazima tuwe tumefanya moja, mbili, tatu, lazima kuwe kumefanyika moja, mbili, tatu. Mtu mwenye imani.
Tenda kazi, maana imani zinazohusiana na kazi ni karama ya miujiza. Karama ya miujiza, mtu kutumiwa na Mungu kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Viwete wanatembea, vipofu wanapata kuona, viziwi wanasikia, wenye magonjwa sugu ya muda mrefu yanapona, wenye machangamoto mbalimbali, mara tatizo la uvimbe, matatizo ya uvimbe, wenye mtindikio wasitindiko, watu wanapata miujiza inayotokana na imani, inayotokana na matendo ya nini? Miujiza. Na hii ni karama ambazo zinatakiwa ziwepo kanisani, yaani kwa kanisa la Mungu, kanisa la kiroho, kanisa la Kipentekoste. Karama zote tisa hizi zinatakiwa ziwepo ndani ya kanisa, sio kwa mchungaji, kwa Wakristo wote. Kila mwenye kutaka anapata.
Amen.
Maana Yesu anaziachilia kwa kazi moja, tutaona huko mbele kidogo. Kwa hiyo ya tatu kwenye upande huu wa karama zinazohusiana na nguvu ya kutenda kazi, nguvu ni karama ya kuponya, ponya magonjwa, kuponya. Wewe una huduma yako ni ya uinjilisti. Halo? Tuko pamoja jamani? Wewe huduma yako ni ya uinjilisti, kuhubiri mikutano, kuhubiri watu, kuwahubiri Injili, habari njema za ufalme wa Mungu. Halafu kwenye injili yako haiambatani na karama ya miujiza na uponyaji. Vipi hiyo injili yako itakuwa na nguvu sana? Halo? Itakuwa na nguvu? Mko mhubiri, mnaalika mhubiri, mnakuwa na gharama za mhubiri. Tunasema tumeweka mkutano wa injili, sawa? Watu wahubiriwe na unaosema waleteni na wagonjwa nao watapata kupona, au sio? Waleteni wenye matatizo mbalimbali, mkutano, matangazo kwako. Halafu namleta mhubiri, anahubiri injili kweli, lakini akisema kuomba hata mafua hayaponi. Impact yake inakuwaje? Inakuwa na nguvu. Sasa anakuwa anahubiri kweli, lakini watu walihubiri matatizo yao. Kumbe kuna vipawa ambavyo vipo karama ambazo ukiwa na huduma fulani unapaswa kuzihitaji na kuzidai kwa Mungu, maana zinaambatana na huduma yako wewe. Wewe mchungaji kama mimi, nijitolee mfano, halafu karama neno la hekima likosekana, maarifa yakosekana, kupambanua kukosekana, utachunga? Utachunga? Utaongoza, utakuwa kiongozi wa wamama, kiongozi wa vijana, kiongozi wa idara. Neno la hekima halipo, neno la maarifa halipo, kupambanua roho hakupo, utaongoza? Kwa hiyo kuna karama ziko pale kwa ajili ya kusaidia huduma ya mtu alionayo, ambayo ukijua wewe uko kwenye chaneli gani, wewe utumishi wako ni mtumishi gani, maana yake unapaswa kusaka na kumsihi Mungu ili aachilie karama inayoendana na utumishi ama huduma ulionayo wewe,
Amen.
ili iwepo kusapoti huduma hiyo. Aina ya tatu ni karama zinazohusiana na kusema. Karama za kusema ambayo ni karama ya unabii. Shangaa tunakuwepo kwenye huduma kama tunaendelea, tunasikia nabii anainuka anasema, sikilizeni, Bwana asema 1 2 3 4. Amen. Karama ya nabii. Na hizo hizi zipo zinaachiliwa kwa kanisa, kwa washirika, kwamba wewe ni mshirika huko nyumbani mwa Mungu, usikubali kukaa bila kudai jambo lolote kwa Mungu ambalo ungetamani kuona Mungu anakutumia kwa kipawa hicho. Wewe unasema ninyi ni waimbaji, mna kwaya. Hata siku moja hatujawahi kusikia Mnatuimbia wimbo wowote unaohusiana na unabii? Kwa mfano Yerusalemu, Mungu Yerusalemu. Mna wimbo wa kinabii wimbo gani kweli? Mwenyekiti, mna wimbo gani wa kinabii? Katibu wa kwaya. Wimbo gani? Ametwaliwe. Hapo wimbo gani wa kinabii? Eh? Zimeyuka zote. Eh? Ni Josephat. Unasema? Unazitafakari. Wimbo gani wa kinabii waimbaji ndio nao? Eh? Hapo sasa. Sasa na waimbaji nao ndio manabii pia hapo hapo mwe. Hapa huwezi kutabiria habari za siku za mwisho. Habari za kurudi kwa Yesu. Hawezi kutuambia habari za mambo yajayo, maana unabii unazungumza juu ya mambo yajayo. Halo? Tunazungumza juu ya mambo yaliyoko mbele. Tuna kwaya tunakosa hata wimbo wa kuambiana. Tukiwa nazo ni za kutiana moyo sisi kwa maisha yetu hapa hapa tu. Kumbe tunatakiwa tupate hata nyimbo zinazotuambia habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Amen. Zinazotuambia juu ya tabiri mbalimbali zilizowahi kutokea. Unabii. Lakini aina ya pili kwenye eneo hilo ni aina za lugha, aina za lugha. Hapa kuna lugha za mbinguni na lugha za wanadamu. Yaani unaweza ukawepo hapo kama unaongea Kichina. Kichina. Roho Mtakatifu amefanyaje? Amefanyaje jamani? Ameachilia ndani mwako kipawa cha lugha. Unaongea Kiarabu. Ah, sijui anasemaje. Unaongea Kiarabu na hapa hakuna, hatukuelewi. Kisha maliza kuongea Kiarabu, anakuwepo mtu mwingine anaitwa mtu wa kutafasiri nini? Kutafasiri lugha. Unamaliza kuongea Kiarabu, anakuwepo mwingine anatafasiri kile Kiarabu. Alikuwa anasema hivi, Yesu amefika mlangoni, anakuja upesi. Anakuja. Tuko pamoja? Lugha, karama za kusema. Hizi zote zipo na zipo. Roho Mtakatifu anasubiri kuona kanisa likijibidisha katika kutafuta kwamba kila mmoja awepo kutumiwa na Roho wa Mungu kwa kipawa chake. Miaka hii tuna makanisa ambayo unaweza ukatoka mpaka tu kule kunena tu kwa lugha, acha tu kutabiri. Kule kunena tu mtu anasema anene tu, aombe maombi ya kunena ngumu kweli. Miaka hii tumekuwa na kanisa ambao sisi ambao pengine tumekuwa kwenye miaka ya nyuma kwa kanisa letu ambao tulizoea kusikia ndani ya kanisa Roho Mtakatifu ananena waziwazi. Tulizoea kusikia nini? Watu wakitafasiri lugha, Roho ananena na anamaliza kutabiri, anamaliza kutabiri, alafu baada ya hapo anakuwepo mwingine anatafasiri kwa lugha. Wale ambao tumekuwepo miaka kwa kanisa letu tunaona mambo yalivyokwenda, yalivyotembea. Miaka hii imekuwaje? Tumekuwa na tatizo gani? Tumekuwa na kizazi ambacho badala ya kushughulika na Mungu kuliko kitu kingine chochote kinashughulika na mahitaji ya miili yao. Tuko pamoja? Na kwa ajili hiyo tumekuwa na Wakristo ambao hata hawaoni hata wangeenda kwenye hatari yoyote. Mtu anaenda kutumbukia. Kwa nini? Roho Mtakatifu aliye macho yetu atupaye kuona hata hatari zetu zikija, hatunaye anaweza kutusaidia mpaka mtu anaenda kutumbukia. Miaka hii tumekuwa na ibada ambayo ili tuseme zilikuwa nzuri, watu wamecheza sana, wametoka jasho sana, wameruka sana, kila mtu anasema ibada leo ilikuwa Au sio hivyo jamani? Ibada ile ilikuwa moto, ilikuwa fire. Ukiulizia huo moto na hiyo fire, utakuta wamecheza sana, na wengine wanacheza mpaka gauni zinawaruka, zinapepea, zinaenda juu. Wanabaki nini? Wanabaki hivyo hivyo. Halafu ndio watu wanatoka hapo wanasema tulikuwa na ibada nzuri, ibada nzuri nzuri. Ibada ya bila Roho Mtakatifu kunena, ibada ya Mungu, ibada ya bila Mungu kujidhihirisha wazi wazi, ibada ya kufurahisha.
Ibada inakuwa nzuri, inabidi turudie zama za Roho Mtakatifu. Tuwe na ibada ambayo tuna Wakristo wanaweza kutumiwa na Mungu kwa vipawa mbalimbali. Tuna washirika wanaoweza kuwa tayari kutumiwa na Mungu. Na mtu akitumiwa na Roho Mtakatifu, acha kumvunja moyo, acha kumkatisha tamaa, mwache aseleleke. Hatutakuwa na kanisa lenye nguvu, hatutakuwa na kanisa linalotembea kwa nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ikiwa hatutaruhusu vipawa vya Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani ya kanisa. Wamama mliokuwa mnanena, mnatumiwa na Mungu kutabiri, wale mliokuwa mnatumiwa na Mungu kwa karama za lugha, leo mmezimika. Mmezimikia wapi? Wale mliokuwa mnatumiwa na Mungu kueleza habari zijazo mbele, kueleza hatari inayokuja kwa kanisa mbele kabla haijatokea, ili kanisa lichukue nini? Lichukue hatua ya kujilinda. Leo mko wapi? Kama tunasema ni kanisa la Pentecost, maana yake utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa uwe. Bila kushughulika na utendaji ndani ya kanisa, utendaji wa Roho Mtakatifu kuwepo ndani ya kanisa, tutaziendea zama za liturujia. Halo? Sasa hivi utakuta tuna vijana wengi ambao nguvu ya Mungu ndani yao hamna. Wakiamua ukisikia wanaingia, ukisikia wanaomba, wausikiliza, utakuta wanaomba kwa nguvu ya maharage. Hii ni nguvu ya Mungu namna gani? Miaka ya nyuma vijana walioko katika Kristo Yesu, hata ndoto na maono yao yalihusiana na Mungu. Kweli ama sio kweli? Wakiota wataota habari za mbingu, habari za utumishi, au sio? Wanaota habari za kumtumikia. Kwa miaka hii wamebakiza na ndoto moja tu. Anaona anatembea na rafiki yake barabarani, anazungumza, alafu baadaye anasema ngoja nikakojoe kidogo. Anaenda kukojoa, anakuta amekojoa kitandani. Alafu nini imekuwaje hapa nini? Anakuja hivi, kumbe ni hivi nilikuwa naota au kumbe ilikuwa ni live. Hizo ni ndoto ambazo kwa makuzi, kwa kunalika lazima uzipitie. Kweli ama sio kweli? Hii au hamna? Kwenye makuzi hizo ni ndoto lazima uzipitie, ndoto za kukumbuka michezo yote uliyocheza. Unaruka msita unaruka namna gani? Halafu baadaye unaruka ruka, unamwambia rafiki yangu nisubiri kidogo, naenda pale kidogo, naenda. Unaenda unafikiri umeenda, halafu unaachia kweli. Na kumbe kwa achia unashangaa unaachia kitanda kwenye godoro. Hivi kumbe nilikuwa niko hapa. Baadaye unasema jina la Yesu, pepo shindwa. Lakini habari ya kuota ndoto za ufalme, ndoto za utumishi, ndoto za utendaji kazi kwa Mungu, kama kijana mwenye nguvu, kijana aliyeitwa na Mungu, kijana ambaye amekombolewa kwa mwenye nguvu, ambaye anaweza akatumiwa na Roho wa Mungu kutenda makuu. Hamna. Tusirudie zama, turudi kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na Roho Mtakatifu alivyo, kila anayeokolewa na yeye anampa karama yake, anampa. Hakuna hata mmoja nyumbani mwa Bwana ambaye hatapewa karama na Roho Mtakatifu. Wote, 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 kila anayekuja nyumbani mwa Bwana anapewa karama na Roho Mtakatifu. Na zote hizi karama zinatolewa na Roho Mtakatifu kwa kusudi moja, kulijenga kanisa kupitia nini? Kupitia mafundisho na kuvuta roho za wengi kwa Kristo.
Kazi zake, kusudi lake kulijenga kanisa kupitia mafundisho na kuvuta roho za wengi kwa Kristo. Lakini la pili, kila mtu awe na karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu. Tutasoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7. Kila mmoja anasema hapo, ni hapa 7:7, anasema hivi. Anasema hivi: ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Tuko pamoja? Hatutafanana, kila mmoja atakuwa na karama yake. Aidha umeipata kwa kuwekewa mkono, ama kwa kuitaka, ama kama Roho wa Mungu apendavyo. Halo? Karama. Wewe unapenda wewe na karama hii. Tafute kwa Mungu, usikae nyumbani mwa Mungu bila kuwa na jambo la kiroho linalokushughulisha. Lakini kusudi la tatu, kila mtu awe faida kwa mwingine. Nasoma Wakorintho wa kwanza 12:7. 4, kila mmoja ijitegemee kwa kusudi la kila mmoja ijitegemee. 5, kila Mkristo ajibidiishe katika huduma ili atumie vyema karama yake. Maana ukiwa na karama, karama itakuhimiza kujibidiisha kwa huduma iliyoko ndani mwako. Kuna tofauti kati ya huduma na karama. Nazungumza juu ya karama, itakusukuma, itaendelea kukusukuma ili kuendelee kuwa na bidii katika huduma ile ambayo unayo ndani mwako. Karama itakuongezea nini? Chachu, kuongezea karama. Lakini jambo la kusudi lingine hapo la mwisho, kila kanisa liwe na karama za Roho na zionekane zikitenda kazi. Kila kanisa. Kwa nini karama hizi Roho Mtakatifu aziachilie? Ni ili kila kanisa, maanake pamoja na kanisa la Yerusalemu, liwe na karama za Roho na zile karama zionekane zikitenda kazi. Wewe ukiwa mshirika wa Kristo, ukiwa mshirika wa kanisa la FPCT Yerusalemu, shughulika na karama, tafuta karama, jazwa karama, uwe na kipawa ambacho kwa kipawa hicho kitakufanya wewe wakati wote uwe karibu na Mungu, na hata huduma yako itakuwa ya moto, kibali kitafunguka. Amen, amen. Utafanya makuu, utainuliwa. Mungu atakutumia kwa kiwango kikubwa. Chochea karama, inua kiwango chako. Usiwe mshirika unayeingia na kutoka nyumbani mwa Mungu tu bila kushughulika na kupandisha kiwango cha karama. Hapana. Usirizike na kukaa nyumbani mwa Mungu, kukaa kanisani na wakati huo huna karama yoyote ambayo kwayo ungetamani kuona mtumikia Mungu mahali. Katika ibada hii napoenda kumaliza, Mungu akitupa nafasi, tutaona vile karama moja moja itendavyo kazi kwa karama zote zile tisa. Mungu akitupa nafasi. Lakini kwa leo katika ibada ya leo ninapenda kumaliza namna hii. Wewe ukiwa Mkristo kwa Mungu ambaye ungetamani kuona Mungu anakutumia kwa nguvu nyingine, Bwana akiachilia karama yake ndani mwako, Mungu ungetamani kuona nguvu ya utendaji, kazi ya Roho Mtakatifu ndani mwako ikiongezeka. Ningetamani katika ibada hii tupate nafasi twende mbele za Mungu kuomba Mungu. Amen. Umsihi Mungu, Bwana aongeze nguvu katika kiwango chako, katika karama yako. Na kama huna huijui, mwambie Bwana aachilie karama kwako, karama itendayo kazi. Amen. Hebu tusimame.